Kwa siku ya leo hii, tukio la leo limenisikitisha sana sana, kwa sababu mtu yani hao waliokufa wametoka, hao waliokufa kutuvamia Kesha Nami ambao ni kanisa la Rwanda, unaona, wamefika hapa wamevunja kufuli la mlango lile. Jana sisi tulifunga kufuli, tulifunga tukaondoka na funguo zetu ili ibada hapa zisiendelee. Kwa sasa hatuna mchungaji kwa sasa hivi, lakini wao walipofika wamefunga, wamebomoa yale makufuli, wameweka makufuli ya kwao.
Nadhani sasa nini kifanyike ili kuweza kuondoa hii hali ambayo imejitokeza sasa?
Sisi tunachotaka sasa mchungaji aondoke, sisi hatumtaki, maana sio mchungaji wetu. Saa hizi tuna uongozi mwingine ambao ushachaguliwa tayari. Tunamfahamu Mwakiaba ndio askofu wetu. Sasa sisi huyu anavyozidi kubaki hapa, ina maana sisi tuko wanatulazimisha tu kwenye uongozi wa Mwaikali. Sisi sio Mwaikali, sisi ni wa Mwakiaba sasa hivi. Tunataka yani hapa kwa usalama kabisa, tunataka mchungaji Mlungu aondoke basi. Yani sio kingine, aondoke Mlungu, hatumtaki. Yani tumechoka mpaka na tumesema tulikuwa tumepanga. Yani kama inaenda kubaki hapa, kesho hamna ibada mpaka Jumapili hamna ibada. Tumepanga hivyo Wakristo wote.
Kwa Nuru Angolile Mwaliaje, natokea usharika wa Isanga. Mimi nilikuwa nasema hivi, mchungaji hatumtaki. Kwa sababu gani? Mchungaji ndiyo aliyeleta vurugu hapa usharikani kwetu. Na kwa nini anatuletea kwaya kutoka Kesha Nami Rwanda kutuletea vurugu sisi? Na yeye anasema sisi wa Isanga sisi ni wageni, wao wa Rwanda ni wenyeji. Sisi tunataka amani. Kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresma, tunataka kuliponya kanisa letu, usharika wa Isanga. Hatutaki vurugu. Tungekuwa tunataka vurugu, vijana usharika wa Isanga tungekuwa tumeleta vurugu. Vijana kutoka usharika wa Isanga hatutaki vurugu kwenye usharika wetu, tunataka amani katika usharika wetu sisi. Mchungaji anapoambiwa aondoke, aondoke. Anachong'ania nini? Anachokitaka yeye, maana yeye anasema atapambana na vijana wa usharika wa Isanga. Na yeye yupo anasema yeye mmoja afe, lazima afe ndipo aondoke, au mmoja awekwe ndani katika usharika wetu. Sisi katika usharika huu wa Isanga hatutaki fujo, tunataka amani, tunataka kuliponya usharika wetu huu wa Isanga. Asante.
Viongozi wetu waliotuletea, ambaye alikuwepo, ambaye yupo hapa Mlungu, na huyu ndio anatakiwa aondoke. Amekuja mchungaji mwingine kwa mujibu wa dayosisi, wa viongozi walivyopanga, amekuja kiongozi ambaye anatakiwa ashike usharika huu. Sasa hizi vurugu zinazoletwa na watu wa kutoka mbali wanakuja kwenye usharika huu, wametuonea. Wametoka huko, wamekuja kuanzia Jumapili, wameleta maneno mengi ambayo hayafai katika Ukristo, hayafai. Kwa hiyo sasa tunaomba hao watu wa usharika waliotoka kule Rwanda warudi kwao. Hapa hawana nafasi. Kuna washarika hapa, kuna vijana wapo hapa ambao wanafanya kazi. Kila usharika unakuwa na uongozi wao.
Majina mimi naitwa Rose Jimson Kayuni, ni muumini wa usharika huu wa KKKT Isanga. Yaani kinachotusikitisha ni kwamba kama katika mambo yote ambayo yaliyotokea, sharika nyingi wachungaji wameambiwa waondoke, wakaondoka bila hiari. Sasa kinachokuja kunisikitisha kwenye usharika wa Isanga, yaani mchungaji kama yeye ameambiwa aondoke, hataki kuondoka, kwa nini anakuja kulazimisha fujo ambazo hazipo? Ina maana kama washarika ambao unawachunga wakisema basi uondoke, natakiwa uondoke.
Sasa wanakamatwa watu.
Kwa sababu kuna wakati mwingine unalazimisha fujo ambazo hazipo. Sasa ni kipindi cha Kwaresma. Tunaanza kujiuliza kama ni Kwaresma saa hizi ni kipindi cha utakaso, kujitakasa, kila mtu dhambi zake alizonazo, yaani Tushiriki meza ya Bwana kama mwili wa Kristo, kama damu ya Kristo. Unafikiri tutashiriki vipi ikiwa kuna fujo kama hizi zinazoendelea? Na kama mtu atakayeshirikisha meza ya Bwana bado hajapatana na wenzio, unafikiri kuna meza ya Bwana hapo kinachoendelea? Kwa sababu kuna wakati mwingine anakuambia usishiriki ile meza ya Bwana kama hujapatana na mwenzio. Hasa hiyo meza ya Bwana tutashiriki vipi? Na kesho ni Alhamisi ya meza ya Bwana. Tutashiriki vipi wakati mambo hayajakaa sawa? Ina maana itakuwa ni ubatili mtupu. Yani kana kwamba leo nakula nikiwa ni mchafu sana, hakuna. Yani kama hapo kama ameambiwa Bwana Isanga yatosha kuhudumu, basi ikiwezekana umpeleke hata sehemu nyingine, kama ni Rwanda aende akahudumu Rwanda. Mbona wachungaji wengi wamehama, wamehamishwa, yani kwa jinsi inavyotakiwa? Haitaki kusema mambo tunayosikia kana kwamba hapa yani tutapigana mpaka tone la mwisho la damu, mpaka damu zimwagike. Tumefikia huko, kwani kanisa limekuwa ni siasa? Wakati ukifika unapopewa cheo cha kusema Bwana saizi utachunga, ni wakati wako umechunga yatosha. Wanapokuambia ondoka achunge mwingine, basi inatakiwa hivyo uondoke, abadi mwingine achunge, kwa sababu unapopewa cheo inatakiwa yani kile cheo ukitumie kana kwamba wewe hutakuwa milele pale, unahama unaenda sehemu nyingine kuchunga. Huwezi ukakaa masaa yote pale pale wakati wowote pale pale, hiyo haitakiwi. Kama ni vazi ile ulivalishwa kana kwamba Bwana kwa miaka fulani utakaa sehemu fulani, wakikwambia ondoka wakubwa wako, inatakiwa utii sheria hiyo. Tunashangaa ambapo ajenda kusema hivi hatutaondoka mpaka damu imwagike, na sisi wanaisanga tunasema hivi lililo la Mungu litaendelea kusimama hapa Isanga. Mungu yuko hapa Isanga na hatutaacha kuomba, tutaendelea kuombea usharika wa Isanga, watu watengamayo wajue wanamwabudu ni Mungu katika roho na kweli. Ndio ya kwangu hayo.
Naitwa Stella Ulindula Mwambalaswa. Yaani kiujumla hatupendi ugomvi uendelee kanisani. Sisi washarika, mchungaji mwenye alituambia kwamba waumini wangu naomba mkae kimya, masuala ya ugomvi acheni, wanaogombana wenyewe wagombane wenyewe ngazi za juu. Sasa tunashangaa tena yeye mwenyewe ndo wa kwanza kutuletea ugomvi. Yaani kiujumla sisi hatumtaki aondoke.
Obadia Mwaipalu. Ninaabudu hapa usharika wa Isanga kwa muda mrefu sana. Hiki kinachoendelea ndani ya usharika wa Isanga pasipo kupepesa macho ni kumkosea Mungu na yani ni utovu wa nidhamu uliopelekea kumkosea Mungu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunafundishwa kanisani kuitafuta amani na watu wote, na Biblia inatuambia na huo ndio utakatifu ambao kila mmoja anapaswa kuwa nao. Lakini kwa haya yanayoendelea, moja ni kunajisi imani, lakini la pili ni kuonyesha kabisa kwamba tumetoka katika kumtafuta Mungu, tumeingia katika kutafuta nafasi ili kujinufaisha. Ndugu zangu, niseme tu wazi, kinachoyumbisha kanisa ni makundi. Na hapa kilicholeta tafsiri hii na sintofahamu hii ni makundi. Haya makundi yana maslahi. Kundi la kwanza linatetea nafasi ambazo wamepewa. Kundi la pili linatetea kile linachokiamini kwamba ndicho kitu sahihi kinachopaswa kusimamiwa katika habari za rohoni. Sasa kwa muktadha huo, haya yote yanapotokea, utapata kugundua kwamba lugha nyepesi ni conflict of interest. Yani hawa wanaamini katika hiki na hawa wanaamini katika hiki. At the end of the day, hawa wanafika sehemu wanakuja na nguvu ya ziada ili kufikia kutafuta haki, kwa sababu haki usipoipata katika amani utaitafuta haki kwa nguvu, na haki inayotafutwa kwa nguvu ina effect za aina nyingi. Inaweza ikajeruhi kwa habari ya rohoni, lakini ikajeruhi kwa habari ya mwili, lakini pia inaweza ikaangamiza watu. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba kundi moja linaisaka haki ile inayoamini, kundi lingine lina defense nafasi ambazo wako nazo. Umeona? Sasa hawa wanapoona zile sauti za wanaoitaka ile haki wanayoifikiri kwamba imetoweka, Limekuwa ni kubwa kuliko kundi la watu wanaotetea nafasi. Hili kundi linasaka usaidizi nje ya utaratibu wa kanisa, na ndio maana unakuta hapa tumekaa, tumekuta vijana kutoka KKKT Rwanda, vijana wa Keshanami wamefika hapa. Wamefika hapa, hao ndio wanacheza night show kukata makufuli. That is nonsense, yani ni upuuzi tu. Umeona? Sasa ukifikia kwenye hatua kama hiyo, kwa habari ya rohoni, unakuta Roho Mtakatifu amekaa mbali na kanisa. Na kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Umeona? Sasa wakati huu tunatakiwa kutengeneza amani, kutuliza dhoruba. Kitu gani kitakachotuliza dhoruba? Moja ni kila mmoja kutambua amesimama eneo gani na eneo alilosimama ni sahihi. Akitambua hilo, ataondoka kwenye kitu kinachoitwa makundi, atasimama katika kitu kinachoitwa imani. Akisimama katika kitu kinachoitwa imani, ataendelea kumtukuza Mungu. Lakini la pili, tutoke kwenye tamaa za kuhitaji sifa. Katika jambo hili hakuna mshindi wala mshindwa. Zaidi tunahitaji tusimame sote kwa pamoja ili tuirejeshe amani iliyotoweka ndani ya kanisa, na tukifanya hivyo tutampendeza Mungu na wanadamu. Nihitimishe kwa kusema inawezekana kuipata amani pasipo kutumia mamluki nje ya kanisa husika. Matatizo ya ndani ya kanisa, usharika wa Isanga ama usharika wowote, yamalizwe na washarika wenyewe. Lakini la pili ni kwamba hawa viongozi, wazee wa kanisa, wainjilisti, wachungaji, wafate utaratibu wa kanisa ili kuondoa haya makandokando yanayojitokeza. Kama hapa juu pamefanyiwa mabadiliko, tiini. Biblia inasema tiini mamlaka zilizowekwa ulimwenguni, maana hizo zatoka kwa Bwana. Kama Biblia inasema hivyo, kwa nini wao wanashindwa kutii kwamba sasa ufalme huu umeisha pitwa na wakati, tunao ufalme mpya, wacha tuende humu. Kanisa sio chama cha siasa.
Maana hapo umeona maaskari wengi, RPC yupo hapa na CO yupo hapa na askari wa kata pia yupo hapa, wamefika kwa ajili ya kuangalia usalama, lakini tunaendelea vizuri kulingana na amechukua baadhi ya watu Wakristo wa hapa walioleta fujo, waliosababisha, wameshawekwa ndani. Hata saizi naongea.
Ni wangapi ambao wamekamatwa?
Wako kama watano, wa kiume wawili na wa kike watatu, wako ndani, na mchungaji ametoka huko kwa ajili ya maelezo zaidi.
Wako watano. Sasa na ujio wa mchungaji mwingine nyinyi mnaupokeaje?
Naam,
Ujio wa mchungaji mwingine ambaye ameletwa sasa nyinyi mnaupokeaje?
hatujapokea mchungaji yoyote isipokuwa katika kikao tulikokaa, kikao cha Jumamosi, tuna mchungaji aliyopo anayemaliza sasa, huu ni mwaka wa 5. Aliyokuja siku ya Jumamosi tulikaa kikao kuwa tumepewa barua hiyo ya kusema kuwa tutapokea mchungaji, lakini tukahoji halmashauri yenyewe kuwa huyu aliyopo tunampeleka wapi? Ni cha kwanza lazima tufikirie aliyopo tunampeleka wapi na barua iko wapi, ndio tulisitisha hapo. Kwa hiyo hatujapokea mchungaji wa aina yoyote isipokuwa hiyo siku ya Jumapili alikuwepo huyo mchungaji wanaotarajia kuwa anaweza akafika, lakini alikuwepo, alisali hapa, lakini hatujapokea mchungaji yoyote. Tunaye yule yule mchungaji Nelson Mulungu, ndio mchungaji tulionaye hapa katika ushirika huu wa KKKT Isanga.